Online TV sasa hivi Tanzania zimekuwa ni nyingi sana, na kila mtu anafanya kazi kwa namna ambavyo yeye anaona, na kuna watu wachache wanaweza wakachukua fursa zetu sisi kama wamiliki wa online TV na wakaanza kupata pesa ambazo tulipaswa kupata sisi kama online TV. So tulikaa tukafikiria, tukaona ni vyema tuwe na umoja wetu, tuwe na sehemu yetu ya kusemea, tuwe na chama chetu, tuwe na sehemu yetu ambapo likitokea tatizo lolote la online TV tunakutana pamoja na tukaongea namna bora kuweza kulitatua kama ni tatizo au kumpongeza kama ni jambo jema amelifanya. So kupitia maiki hizi ambazo zimekusanyika hapa, tutatoka na tamko la pamoja ambalo tamko hilo tutaenda kulisajili. Tukishalisajili tutakuwa sehemu yetu inayoitwa Umoja wa Online TV Tanzania. Tutaenda pamoja, wale ambao wataona hawawezi kuwa tutawaweka wakajifikirie, siku wakiona tunaweza kwenda nao pamoja, tutaondoka nao pamoja. Na najua kuna watu wameleta maiki hapa, yeye sio mmiliki wa chombo cha habari, sio mmiliki wa online TV. Tutawapa barua mtapeleka kwa viongozi wenu au kwa wamiliki wa cha habari kwa kumwambia hichi ambacho tunataka kukifanya, and then tutaitana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kupitia wale ambao wako tayari kwenda pamoja, na wale ambao hawatakuwa tayari tutaachana nao na pamoja. Hilo ndio lilikuwa la msingi. Sijui kama hilo kwenu ni jema. Nauliza nyie waandishi wa habari, tuko vizuri? Yeah. Hilo ndio lilikuwa la kwanza kama utangulizi. Lakini kuna jambo ambalo nataka tushirikiane online TV zote Tanzania, bila kujali itikadi ya dini wala rangi. Wote kwa pamoja twende tukaangalie ya Chama cha Mapinduzi kimeyafanya minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Twende pamoja tukawaonyeshe Watanzania kwamba katika hili mama hana deni. Sio kama tunaelewana vizuri. Na ndio logo hii hapa. Logo hii mkiona, logo hii niloivaa mkiona imeandikwa mama hana deni. Lengo ni kwenda kuangazia miradi yote ambayo ameifanya Rais Samia kwa miaka minne ya uongozi wake, kujua ni wapi hana deni na wapi anataka nguvu. Twendeni msapoti rais wetu yote mema ambayo ameyafanya. Twendeni msapoti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza au kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi walioitangaza katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwenda 25. Najua nyingine watu watatusema, watu watatupoa, watu watasema chawa, lakini to deal na haki. Aliyetenda mema tutayasifia, ambayo tunaona bado yanahitaji nguvu yake tutasema, kwa sababu tunazo kamera, tunazo maiki na tunaenda kwa wananchi. Sio kama tunakubaliana ndugu zanguni? Tuko pamoja ndugu zangu? Tukikuta mashine zinafanya kazi, tusimame tuseme katika swala la bwawa la Mwalimu Nyerere, Rais Samia na Chama cha Mapinduzi, tunasema mama hana nini? Hana deni. Twende kwenye upande wa michezo. Tumeambiwa tayari kuna baadhi ya viwanja vinajengwa kwa ajili ya AFCON. Twendeni Arusha wote kwa pamoja, online TV zote kwa umoja wetu, twendeni tufunge safari mpaka Arusha, twende tukaone utekelezaji wa viwanja ambavyo vinajengwa vya kisasa Arusha na sehemu zingine zote ambazo serikali iliahidi kama umeanza, na tukiona umeanza tutasema kwa pamoja kwamba katika hili mama hana deni. Tutakwenda Wizara ya Ujenzi, tutakwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutakwenda kila wizara tuone namna ambavyo kila wizara imetekeleza ahadi ambazo zipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na yote ambayo tutakuta yametekelezwa tutawaambia Watanzania, jamani, kwenye swala hili Rais Samia au tunasema mama hana deni. Hiyo ndio tunatakiwa tuifanye. Twende tukatende haki. Narudia, najua watakuja tofauti tofauti, vitakuja vyama tofauti ambavyo havitapendezewa na kuyatangaza yamefanywa na Rais Samia. Sisi twende tukatende haki, tukaifanye kazi yetu ya kuwajulisha wananchi. Kazi ya chombo cha habari ni kuelimisha, kuburudisha na kutoa, tunasema tunaposema kutoa taarifa kwa umma, kutoa taarifa kwa umma kwa jambo jema, hata jambo ambalo linatakiwa kufanywa ukarabati, linatakiwa kufanywa, ni kazi yetu sisi kama chombo cha habari kutoa taarifa. Kwa hiyo twendeni tukaifanye kazi yetu. Twendeni tukaangazie yale yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tumeambiwa kuna ndege zimenunuliwa kupitia awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Twendeni airport, twendeni tukaone kwa macho yetu. Je, ndege zipo au ni maneno matupu? Tukizikuta ndege zimenunuliwa na Rais Samia, kwenye hilo tutasema mama hana deni. Tumeambiwa wasanii wanachukua mikopo upande wa sanaa, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa kila aina sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeambiwa mabilioni ya pesa yamewekwa kwenye mabenki ili waweze kukopa. Twendeni kwa wasanii, tuongee na wasanii, twendeni kwenye twende BASATA, twende COSOTA, tukajiridhishe kama wanachokisema Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ni kweli kimetekeleza. Na tukikuta wasanii wamekopwa pesa, wamepata pesa na pesa zipo kwenye mabenki, kwa pamoja tusimame na kusema kwenye hili mama hana deni. Ujenzi wa barabara, tunaambiwa barabara zimejengwa kila kona Tanzania. Tutachagua mikoa michache ambayo tutakwenda kwa pamoja kwenda kuangalia hizo barabara kwa macho yetu. Tutatumia kamera zetu kushuti na kuwapa taarifa wananchi, kuambia kwamba katika jambo hili Rais Samia au mama, tumezoea kumuita mama, hana deni. Mikoa ambayo tutaanza nayo, naomba mkalili hapa. Tutaanza na mkoa wa Mwanza. Kwa pamoja tutaenda Mwanza, and then tukitoka Mwanza tutaenda Geita. Tukitoka Geita tutaenda Kigoma. Tukitoka Kigoma tutaenda Arusha. Tukitoka Arusha tutaenda Kilimanjaro. Tukitoka Kilimanjaro tutaenda Katavi. Nadhani muwe na muda wa kutosha. Tukitoka Katavi tutamalizia hapa Dar es Salaam kwa mikoa ya kuanzia. Naomba ndugu zangu wenye mainstream na online TV wote kwa pamoja, twendeni tukaangazie yale yaliyofanywa na Rais Samia kwa miaka 4 ya uongozi wake. Hii ndo shukrani kwa mtu ambaye amewatenda mema katika nchi yenu. Lazima muwe na tuwe na shukrani kwa kupata kiongozi ambaye amewajibika kwenye nafasi yake. Kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, twendeni tukaseme ni wapi ambapo hana deni. Na ndio maana bango hili hapa, naomba bango ni moja hapo. Kuna bango hili hapa. Kwa bango hili hapa, kwa bango hili kwa pamoja tunasema mama hana deni. Tutasimama na bango hili popote ambapo Rais Samia ametekeleza majukumu yake kama rais wa nchi yetu kwa miaka 4 ya uongozi wake. Tutasimama kwa pamoja na bango hili tukisema kwenye jambo hili mama hana deni. Twendeni kwenye barabara, twendeni kwenye barabara, twendeni kwenye umeme, twendeni kwenye maji. Tunaambiwa Upande wa maji tunaambiwa upande wa maji kupitia kwa Waziri Aweso amezunguka nchi nzima kuhakikisha maji yanafika kila kona katika nchi yetu ya Tanzania. Twendeni tukaione hiyo miradi ya maji mikubwa ambayo Waziri Aweso baada ya kuteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndo rais wetu wa nchi ya Tanzania akatuonyeshe hiyo miradi aliyotekeleza ikoje. Tukiiona miradi mikubwa ya maji imetekelezwa katika mikoa ambayo tunapita, kwa pamoja tutasimama na kusema kwenye maji Rais Samia au mama hana deni. Na pale ambapo tutaona kuna tatizo au kuna hitaji nguvu yake, tutatumia bango hili hili kumwambia hapa mama hauna deni, hapa panahitaji uongeze nguvu kwenye nafasi yako 2025, 2030, miaka 2025 na 2030, kwa miaka hii mitano kwenye sehemu hizi ndo zinahitaji kukaziwa.